Jaji Manyota, watu wanasema ni agenda settings. Yaani ni agenda tu imesetiwa. Kuna hiyo agenda kusetiwa, alafu kuna yale maswali unaokuambia unaanza nayo. Utachagua unaanzia wapi. Karibu sana mzee wangu, tuanze kupachangamsha kwenye kamati inaendelea. Tupo katika hoja ya makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi. Karibu sana.
Mwenyekiti, kwanza niseme namuona na Amili Upete na yeye amechanganyikiwa, yuko kwenye mkanganyiko.
Amevurugwa.
Maana Madam Wepi amesema na yeye amechanganyikiwa, haelewi sasa lipi ni lipi.
Inavuruga.
Wamevurugwa sasa, kila mtu amevurugwa.
Tunapambanaje?
Wanapambanaje? Na wapambane na
Kipambano,
Na nani?
nani? Inakuwa
ukipambana utakuwa mhaini.
Nadhani mimi niseme kwa uwazi kwamba kilicho wavuruga wanaodai kuvurugwa hakivurugi chochote kile, hakivurugi kabisa. Kama utatulia kwenye platform ukajaribu kuangalia mawazo kwa upana wake, utagundua kila kitu kinachowavuruga watu katika jambo la kauli za Nchimbi na maneno ya Nchimbi, utabaini kwamba hakuna mvurugano wowote. Nianze na hiyo hoja ambayo inasema pambaneni mpate katiba mpya. Watu wanavurugwa, wapambane na nani? Wapambane na nani ili waipate hiyo katiba mpya?
Ndio.
Sasa mimi nijibu, wasivurugike, wasichanganyikiwe. Wakiambiwa wapambane, maana yake wapambane na serikali. Hakuna namna nyingine.
Kwa mfumo upi?
Unaona swali lingine linakuja?
Lazima lilikuwa lije hilo swali.
Kwa hiyo hakuna haja huyu anasema tupambane, tupambane na nani? Mpambane na serikali. Na mkuu wa serikali anajulikana, ambaye Nchimbi amemueleza, anasema yeye rais ndiyo mwenye jukumu la mwisho, kwa sababu hata baraza la mawaziri likikutana linashauri. Kwa hiyo mkipambana, pambaneni naye. Sasa kwenye hili halivurugi kwamba Nchimbi anapowaambia mpambane mpate katiba, mkomae mpate katiba, halivurugi chochote wala halikinzani na serikali, halikinzani na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu lipo katika muundo mzima wa serikali, muundo wa chama na muundo wa Watanzania wote. Sasa kilichopo pale ni kimoja tu, kwamba nani anamuhimiza nani afanye nini kwa wakati gani. Sasa nitoe tu mfano, unaweza usiwe mfano halisi, nikasema kama umekwenda kwa mtu ukakuta pale huyo mkuu ambaye wewe umemfuata, anaweza akawa ni baba, anaweza kuwa yoyote yule umemfuata, alafu nje akawepo msaidizi wake, na wewe lengo lako umeshaelekezwa kwamba unatakiwa umuone fulani mkubwa pale, yule mkubwa.
Yule yule mlengwa.
Sasa na wewe wasaidizi wake wako nje, umenielewa? Alafu wanakuhimiza, labda umefika umeita mara ya kwanza kwenye ofisi yake, msaidizi wake anasema bwana gonga sana, gonga gonga hapo sana, gonga. Sijui umenielewa? Sasa utakuwa tu mtu wa ajabu usiyefikiri ukasema ananiambia nigonge wakati yeye ni mmoja wao. Siingeingia tu humo ndani amtoe huyo jamaa. Ndivyo inavyokuwa. Kwamba yeye huyu anayeniambia niingie si ndo msaidizi? Basi yeye ndio ingechukua hilo jukumu aingie huko, amwambie huyo jamaa kwamba bwana sijui kuna mgeni wako, iwe third party yani hivyo. Lakini huyu msaidizi anakuambia we gonga tu. Gonga, maadamu huyo mtu una ahadi naye atafungua.
Mbona umekazania gonga hapo hapo kwenye kugonga?
Komaeni, pambaneni, gongeni.
Sawa. Piga.
Mkubwa yupo ndani. Gonga tu hapo, gonga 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 gonga. Kwa hiyo hapo siuoni mkanganyiko kwangu mimi. Nitawaelekeza mkanganyiko uliopo. Ukija kwenye kauli kinzani, wanasema kuna wengine wametengeneza kabisa kwamba anatoka Nchimbi anasema gongeni mpate katiba mpya, afu anakuja rais naye anaeleza hii katiba wapo Watanzania hawaijui. Sasa mkishinikiza katiba hii, na mwandishi mmoja nafikiri Kikeke alimuuliza akamwambia, wewe ndio umetumwa na hao Watanzania, niachie mimi nitapambana nao. Sasa hivyo viklipu vyote vinajaribu kuonyesha kwamba Kuna kukinzana kati ya makamu wa rais na rais. Lakini ukijaribu kuangalia kwa upande mwingine unaona hakuna kukinzana. Isipokuwa kuna jambo moja linaitwa wakati. Ndilo ambalo ukiliunganisha, yani ulioyatenda masika na ukayatenda mengine kiangazi, ukiyachanganya utakuta haya mechi. Sasa wakati rais anasema kwamba wananchi wengi hata ukimuuliza hii katiba sasa hivi inakukera wapi, hakuonyeshi. Umenielewa? Ulikuwa ni wakati ule
Kwa hiyo rais yuko sahihi.
100%.
Eti we ile ibara inayoelezea wewe uhuru wa kujielezea unajua? Ni kweli alipatia. Tuendelee.
Rais alikuwa sawa sawa, kwa sababu hilo neno la kwake kwamba Watanzania walio wengi hawajui ni kweli, na mimi nathibitisha walio wengi wa Tanzania hata hii wanayoiita mbovu hawaijui.
Lakini zilitolewa hela watu wafundishwe, ujue
Walifundishwa,
Mwaka gani?
bilioni mwaka juzi kwa mkiama bilioni
ndiyo
Hizo hela alipewa nani?
30 hivi zilitoa si
Ni hela tu na ile katiba kugaiwa kwa wananchi.
zilitolewa na wizara nafikiri,
wizarani zilipelekwa pesa
Alipewa nani hizo hela?
Na katiba kugaiwa pia kwa wananchi au?
sijui, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuelimisha.
kwa ajili ya elimu
Na nadhani vichapisho vilitoka, vichapisho vidogo vidogo vya katiba vilianza kuchapishwa.
zilitoka.
Kuna aliyefikiwa humu ndani? Kuna moja mbili tatu.
Mimi nilipata vilikuwepo, ila tu maeneo maeneo, posta kule vilikuwepo.
Mimi sikupata.
Kwa ukienda unachukua.
Mpaka uende.
Sasa mimi nilikwenda nikachukua.
Lakini vijijini kule mimi niwauliza watu kusini kule hata mmoja aliyepata
Kule
Mimi nilipata.
hakuna kule.
maji yenyewe hawana, katiba atapata wapi eh?
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa wakati ule alikuwa na usahihi wa 100% kwamba hiyo katiba wanayoitaka kwa shinikizo kubwa bado ina hatua zake. Manake nimezungumzia swala la wakati kwamba ule hata kama ingeliulizwa engelisema pengine walikuwa na wakati huo anaozungumza master kwamba watu walipaswa angalau waelimishwe kidogo kuhusu hii katiba.
Ndio.
Na rais akasema hata ukimwambia kwenye hii katiba ya sasa hivi kipi kinakukera kwenye hiyo katiba, anasema ni wachache ambao wanaweza kukwambia ibara ya ngapi, ibara ngapi inanibana mimi, itolewe ile. Wengi hawajui. Kwa hiyo rais alikuwa sawa sawa. Hata aliposema ni kijitabu, watu wanahukumu kana kwamba hao alizungumza kufuru, wakati alisema kwamba unaweza ukang'ang'ania sana kitabu ukashindwa kujua ndani ya kitabu kuna uhalifu pia.
Kuna nini?
Na tumeshuhudia kwamba baadhi ya mambo yanatendwa yanakiuka katiba hii ambayo ipo, imeelekeza jambo fulani lisifanywe na linafanywa na hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo rais akasema hiki kinaweza kiwa kijitabu, kwa sababu kama ni heshima kuu tulipaswa tuiheshimu misaafu na Biblia. Kosa lake liko wapi kwenye jambo hilo? Liko wapi? Manake utakuta ya Nchimbi na ya rais ni yale yale, isipokuwa nimezungumza kuhusu wakati, kwamba unazungumzia wakati gani. Usichanganye ya kiangazi na masika, haya mechi. Hii huo ni mkanganyiko mwingine, kwamba rais anasema vingine na makamu naye anasema vingine. Ni wakati. Umeniuliza wakati gani? Ukiniuliza mchana takueleza ya mchana, ukiniuliza usiku takueleza ya usiku. Sasa ukiyabeba ya usiku alafu kayaja ukanihoji mchana tena ukataka yote tuyachanganye pamoja, itakuwa si sawa. Kwa hiyo hapo mimi siuoni mkanganyiko kati ya makamu wa rais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sioni tofauti. Mkanganyiko mwingine uko wapi? Wanasema kupambana, unapambanaje?
Napambana na nani?
Na kupambana na nani?
Umeshatujibu.
Nimesema tupambane na serikali, lakini tumesema wanauliza tunapambanaje sasa.
Umeshatujibu.
Sasa mimi nafikiri mahali ambapo tulipaswa tuwaulize Nchimbi, tumuulize na Rais Samia, tuwaulize na wale wengine wote kwamba mmeandika ilani kama mnavyosema. Maana hapo wameibuka wanasema wanakinzana wenyewe kwa wenyewe. Nchimbi kaishamaliza anasema kukinzana katika mawazo kwanza ndio binadamu. Hamwezi mkawa binadamu wote mnawaza sawa, mtakuwa roboti.
Mtakuwa maroboti.
Kwa hiyo sioni CCM kama roboti, sioni Chadema kama roboti, sioni Watanzania kama mashine kwamba wao wote watafikiri pamoja. Kwa hiyo alichokisema kawaida, alichokisema yule mwenyekiti wa sisi wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi, yote yale ni makinzano ya kimawazo.
Ambayo hayo ukiyajadili sana utakuwa unapata shida bure bila sababu. Kwa sababu kila mtu anasema kivyake. Sasa huko ukienda huko utakwenda kuingilia majukumu ya watu ambao yako sahihi. Sasa wanauliza tupambaneje? Hapo mwenyekiti ndio penye hoja ya msingi sana kujadiliwa kwa wakati huu, sio haya mambo mengine yote wanayozungumza. Tupambaneje ili kumgongea bwana mkubwa amke? Tunagongaje mlango? Nchimbi atuambie tunapambanaje kwa mfano. Hiyo ndo hoja ya msingi. Na hapa ndio penye utata wote. Kwa sababu tukisema katiba mpya, rais kaisha kili, katiba mpya Nchimbi kasema, katiba mpya ilani ya CCM imesema, katiba mpya master kila siku anasema. Kwa hiyo hilo sio tunaipataje? Tunaipataje? Hiyo ndo hoja ya msingi ya kujadili. Sasa kinachonishangaza mimi sio hoja hizi zote Master Stambuli. Kinachonishangaza ni kuwashughulikia wanaogonga bwana mkubwa amke, mkuu amke. Hilo ndo tatizo ambalo ukiniuliza mimi leo, haya mengine yote kwangu mimi naona yani hayanisaidii chochote. Wewe unaniambia nigonge, nidai katiba mpya. Nikidai katiba mpya nakamatwa, napelekwa gerezani. Nidaije? Yani ili nidai nianze tu kuimba? Yani nikae mahali tukusanyike tuimbe, ndo wanavyotaka. Na tunaimbia wapi?
Na ukiamba utaimbia wapi?
Wapi tuimbie? Hiyo ndo hoja ya msingi. Watanzania wanataka katiba, wasemee wapi? Kwamba Gadimuya uje unione kesho saa 3. Umenielewa? Amekubali. Wewe unakwenda pale, unafika unagonga. Alafu yeye yuko ndani. Kwanza hujui yuko ndani anapanga mafaili gani, ana jambo gani. Na yule msaidizi wake labda ni nani anakuambia endelea tu kugonga, atakusikia. Anajua. Umenielewa? Sasa hilo mimi nasema ni jambo zuri. Tunagongaje hapo? Ili huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana utashi wa kutufungulia tupate katiba mpya afungue huo mlango.
Sasa katika hoja zako, samahani nakukatisha, lakini katika kunogesha mjadala. Katika ajenda ambayo ilitolewa na makamu wa rais.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.